Mkoa, kama taarifa ya awali ilivyotolewa na katibu tawala wa mkoa kaka Yusuf, tunaendelea kuwapa pole serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawapa pole sana ndugu wafiwa, lakini na wana Kilimanjaro kwa tukio hili kubwa la huzuni lenye kusikitisha ambalo limetupata. Poleni sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameguswa sana na msiba huu na ameshiriki moja kwa moja, mimi nikiwa mwakilishi wake. Mheshimiwa Rais amenituma niendelee kuwapa pole sana. Poleni sana. Lakini kama taarifa ilivyosema, Mheshimiwa Rais hakukaa kimya, aliendelea kuhakikisha anafuatilia kwa ukaribu tangu ajali ilipotokea hata mpaka leo hivi. Mheshimiwa Rais anaendelea kufuatilia. Aliagiza timu zote ziwe uwandani, Wizara ya Afya, ofisi yetu ya Waziri Mkuu, Wizara ya Mambo ya Ndani na wizara zote ambazo ni shiriki kwenye suala la maafa kuhakikisha tunashirikiana. Namshukuru sana Mkemia Mkuu wa Serikali, lakini namshukuru Waziri wa Afya, dada yetu Jenista Mhagama, naibu waziri wake Dr. Godwin Mollel, katibu mkuu Wizara ya Afya, kaka yetu Shekalage, lakini na mganga mkuu wa serikali Grace Magembe kwa ushirikiano walioutoa ambao umetusaidia kutambua watu waliofariki ambao walikuwa hawafahamiki vizuri 35. Tukafanya utambuzi wa vinasaba, watu 33 wakatambulika, wawili ambao wamebakia. Mheshimiwa Rais, kazi hiyo inaendelea na jitihada zinaendelea kuwatambua kupitia mkemia mkuu, na hapo itakapokuwa imesha match basi watakabidhiwa kwa familia. Lakini wale 7 ambao wametambuliwa wameshazikwa na familia. Poleni sana ndugu zangu. Ndugu zangu wa Same Nivati, poleni sana. Mwenyezi Mungu awafariji. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi nitoe pongezi zangu. Ofisi yetu ya Waziri Mkuu ndio inahusika na maafa. Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe anakupeni pole, lakini anawapongezeni. Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko anawapeni pole na anawapongeza. Lakini waziri wangu wa nchi ambaye ndiye mwenye jukumu hili la kuratibu masuala ya maafa nchini, Mheshimiwa William Lukuvi amenituma niwape pole, lakini amenituma na mimi mwenyewe, pamoja na kwamba mimi hapa ni Kilimanjaro, ni nyumbani kwetu, lakini amenituma niwape pole. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa waziri wetu anakupongeza wewe sana na katibu tawala wako kwa jinsi mlivyoratibu jambo hili. Maafa haya mmeyabeba kwa moyo, kwa upendo, kwa utu. Mmefanya jambo hili kuwa pamoja na ugumu wake, ila imeleta faraja kwa upande wa serikali, lakini na wananchi hao. Tunawashukuru sana. Msibani hatupigiani makofi, lakini nilikuwa naomba tuwapigie makofi kamati ya maafa ya mkoa lakini na wilaya kwa kazi ambayo wamefanya. Mheshimiwa Rais, timu yako lakini na Mheshimiwa DC dada Kasilda mara zote ameendelea kufanya kazi nzuri. Tunakupongeza dada Kasilda, tunakupigia makofi mengi pia, pamoja na kwamba msibani hatupigi makofi, tunawapongezeni sana. Lakini niwapongeze waganga, madaktari, manesi, hospitali zote kuanzia Same, Mawenzi, KCMC kwa jinsi ambavyo walijitolea na kufanya kazi hii kwa uzalendo na kwa moyo mkunjufu. Mheshimiwa Mbunge, na wewe tunakushukuru kaka Mathayo kwa kutukimbilia, kwa kuwakimbilia wananchi wako, kwa kuwasaidia. Kaka Priscus tunakushukuru pia sana kwa kazi hiyo nzuri ambayo umefanya. Viongozi wetu wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa na wilaya ya Same na wilaya ya Moshi kwa ushirikiano, kwa kazi hii nzuri ambayo mmefanya, tunawashukuru. Lakini viongozi wetu wa dini nawashukuru sana kwa niaba ya serikali kwa neno la faraja, jinsi ambavyo mmetufariji. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Boy Safi na timu yako, tunawashukuru sana kwa kuendelea kutuangalia kwenye mkoa huu hata tulipopatwa na maafa haya. Mmeendelea kushirikiana na sisi na kutupa maelekezo upande wa serikali kuona namna tunalifanya jambo hili. Lakini niwashukuru kila mtu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kila mtu kwa namna ambavyo ametushika mkono kwenye jambo hili gumu, na niendelee kumshukuru sana Na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa utu, kwa kujali, kwa kututhamini na kutupenda wana Kilimanjaro kwa namna ambavyo ameubeba msiba huu. Mheshimiwa Rais, umetoa taarifa kupitia kwa rasi kwamba serikali itagharamia misiba yote hii ambayo imetokea, lakini tumefanya taratibu za awali mpaka hapa tulipo waweka wapendwa wetu mbele ya umma huu na hadhara hii. Na kwa leo Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe ukiwa mwenyekiti wa kamati ya maafa mkoa utazikabidhi familia hizi leo leo hapa. Hatuondoki leo leo hapa. Pamoja na kuwakabidhi mwili, lakini utawakabidhi na rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rambirambi ya shilingi milioni 3 kwa kila mtu aliyoko hapa. Kwa hiyo tunarudisha moyo wa shukrani sisi wana Kilimanjaro kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kutufariji. Ndugu zangu wanasame, nataka niendelee kuwafariji. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu, aendelee kuwapa subira na uvumilivu kwenye kipindi hiki ambacho tunapitia jambo hili kubwa na gumu, na sisi tunaungana na nyie kuendelea kuomboleza na kuwapa faraja familia zote. Mwenyezi Mungu awabariki, nguvu ya kuendelea na ushikamano, upendo na umoja kwenye jambo hili. Na sisi serikali chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tutaendelea kuwa na nyinyi kwa kipindi chote.